Kikutana mchana wanachuna.
Kwa majina naitwa Kala Jeremiah, mimi ni mshiriki wa BSS ya kwanza kabisa ya mwaka 2006 ambayo ilianza 2006 mwishoni ikamalizika 2007, na mimi nilikuwa mshindi wa 4, na sisi ndo waanzilishi, ndo wakongwe wa Bongo Star Search. Kwa hiyo nina furaha sana kuwa miongoni mwa watu ambao wametokea katika shindano ambalo lina nguvu na linaheshimika. Najiona kama mfalme hivi kutoka katika shindano ambalo kiukweli kabisa limekuwa msaada kwa vijana wengine. Kwa najiona kama mtu ambaye nina bahati, au najiona kama kijana ambaye nimefungua njia kwa vijana wengine wengi sana ambao wamepata pia fursa kama ambao nilipata mimi kutokana na Bongo Star Search.
Au kisana siku 3 mimi siogi.
Mimi kama mshindi wa 4, zawadi zangu ilikuwa ni kompyuta na meza ya kompyuta na deki ya LG. Vitu vyangu vyote nilivipata kwa wakati kabisa na hakukuwa na shida yoyote katika kuvipata. Na kiukweli niseme ukweli kwamba deki ninayo, japokuwa ya sasa hivi imeharibika haifanyi kazi kwa sababu ni miaka mingi, lakini ninayo kama kumbukumbu. Lakini pia meza ile ya kompyuta ninayo na naitumia. Kompyuta ndo haikumalizaga hata wiki. Nakumbuka wakati nimeichukua kuna rafiki yangu aliomba afanyie kazi na mimi nikaona sina sababu ya kumnyima, nikampa ile kompyuta. Baada ya wiki moja, kabla hata ya wiki moja kuisha ninadhani, alinifuata akaniambia kompyuta ilikuwa imeibiwa. Niliumia sana kwa sababu kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu kama zawadi. So kompyuta haikuchukua muda, lakini ile meza mpaka sasa hivi ninao na naitumia vizuri kabisa.
Kikutana mchana wanachuna.
Mimi BSS naweza kusema imemtoa Kala kwenye katikati ya bahari kamleta mchangani. Kwangu mimi naweza kuona kwamba bila BSS Kala angekuwa labda yuko chini mpaka sasa hivi, yuko shimoni mpaka sasa hivi, kwa sababu kutoka ni process ndefu sana, inahitaji vitu vingi sana. Haihitaji tu uwe na talent, inahitaji pia process ya kutoka, yani mchakato wa kuchakata hii dhahabu kuwa madini yanayovaliwa shingoni au na sehemu zingine. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani BSS ndo waliomtoa Kala Jeremiah, BSS ndo inasababisha leo hii naongea hapa, kwa sababu bila BSS bado pengine ningekuwa na struggle.
Kwani hujui kukumbatiana ni noma, ni noma.
Kwanza niwaambie ukweli kwamba sio vijana ambao wanataka kushiriki BSS, hata wazazi ambao wana vijana wana vipaji. BSS nadhani ni platform ambayo kwa kijana inampa mwanga na taswira. Yaani ukiingia BSS ukifanya vizuri, Tanzania nzima itakujua. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sasa. Kukitengeneza hicho kitu ukipitia njia nyingine inakuwa ni ngumu sana. Process ngumu sana mpaka watu wote wajue ule ni fulani. Kwa hiyo kutengeneza ile sura yako ikawa kwenye machoni mwa watu na watu wakakujua kama msanii, hiyo kwa kweli ni fursa kubwa ambayo BSS wanaitoa kuliko platform nyingine yoyote kwa hapa nchini kwa sasa, kwa sababu wao ndo wanaotoa vipaji hasa kutoka chini, lakini kutoka chini mpaka mtu anatambulika, watu wanaijua sura yake, wanaijua sauti yake. Ninadhani naweza kushauri watu wajitokeze kwa wingi kushiriki, na kikubwa zaidi ni kwamba watu waangalie zaidi faida ambazo zinatokana na shindano hili kwa kuangalia ukuu wa yale ambayo yanatengenezwa na shindano hili, kwa maana ya namna ambavyo wanatengeneza vijana, namna ambavyo wanatengeneza vipaji, namna ambavyo wanakuza majina ya vijana.
Iko kila kona.
Be aware, it is everywhere.
Mama, baba.
Watanzania tujue kwamba corona ipo na corona inaua, kama ambavyo tumesikia nchi mbalimbali kama Marekani wanakufa watu wengi na ni nchi ambazo zina nguvu na nini. Kwa sisi ambao bado tuko kwenye at least tuna uweni watu wanaofariki sio wengi kama nchi zingine kama Italia na Marekani na sehemu zingine, basi tuitumie nafasi kuhakikisha kwamba tunanawa maji tiririka na sabuni mara kwa mara, lakini pia tuhakikishe kwamba tuingie kwenye mikusanyiko, tuhakikishe kwamba tuingie kwenye misongamano, tuhakikishe kwamba kama hauna ulazima kutoka utulie nyumbani, ulale nyumbani, upumzike nyumbani, ukae nyumbani. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunatoa hii elimu kwa watu wengine, hususan watu vijijini ambao pengine inachukua muda sana kupata elimu. Tuwape elimu kwamba corona ipo na ni kitu kibaya, ni janga baya na linafanya mauaji.
Hakikisha nyumbani una sabuni na una maji. Korona isilete mimba za utotoni na ubakaji. Shule zikufungwa ili ngariba akuze mtaji. Mbona tayari kuna kesi za ukeketaji? Wazazi, mbona tena watoto mna ujumu? Ndoa za utotoni ni ukatili na zidumu. Baba, mama, walezi na ndugu mna jukumu kuhakikishia watoto amani nyumbani na dumu.
Lakini all in all tuseme kwamba ili janga linahitaji umoja, linahitaji tushikamane kama watu, kila mmoja achukue nafasi ya kumlinda mwingine, kujilinda yeye na kumlinda mwingine. Yaani umoja wetu ndio utakuwa uokozi wetu. Yaani tukiwa tunayumba, kila mmoja anajiangalia yeye au nini, lazima uangalie kwamba lazima, kwa mfano kama mimi hapa nimevaa barakoa kujilinda na kumlinda mtu mwingine, umeelewa? Kwa hiyo tufanye hivyo, tunapotoka tuhakikishe tumevaa barakoa, lakini pia tuache mita 2 kutoka mtu aliposimama, ili hiyo itusaidie kuona kwamba Kuto kukata ule mnyororo wa hili tatizo, lakini tatizo tunalo tayari na ni jukumu la kila mmoja kwa kweli kuhakikisha kwamba jukumu hili, tatizo hili limetokomea.
Na korona usiku na mchana. Na, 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 na. Oh, nao mara kwa mara kama unashindana. Na, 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 na. Hili ni